Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Katika maisha ya utafutaji, kila mmoja anapambana ili mradi aweze kufikia lengo lake, afikie mahali akisema kwamba sasa hapa nimefanikiwa. Na mafanikio kila mmoja ana namna ya kuyapima. Kuna mwingine akipata nyumba anasema sasa hapa nimefanikiwa, mwingine akipata nyumba, gari, ndipo anasema amefanikiwa, lakini mwingine akipata tu gari hata kama nyumba hana anasema wao, sasa hapa nimefanikiwa, maisha yangu yawe safi. Sasa katika kuelekea mafanikio huwa kuna misuguano na misukosuko mengi sana ambayo wakati mwingine unaweza ukajikuta unakata tamaa. Unaweza kufikiria mbona sitoboi, wenzangu mbona wanafanya vitu kama hivi na wanafanikiwa, lakini mimi nafeli wapi? Sasa yawezekana kuna mambo 10 ambayo huyafahamu, na ndio maana unahitajika ukae chini ujifunze vitu hivi hapa, ili mradi uweze kuviapply katika maisha yako ili uweze kupata maendeleo. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, kujituma. Hakuna mtu ambaye atafanikiwa kwa kuwa mzembe. Hakuna mtu mvivu ambaye atafanikiwa. Ili utake kufanikiwa, basi lazima ufahamu kwamba kuna gharama lazima utailipa, na gharama hiyo ni kupambana, kujituma na kuhakikisha kwamba kile ambacho unakifanya unakifanya kwa juhudi zote, ili mradi uweze kufikia pale ambapo unapahitaji. Ukiona unapata uvivu katika namna ya utafutaji wako, maana yake ni bado hautafikia lile jasho la maendeleo ambalo siku zote unaiwaza. Kwa hiyo hapo ulipo, kama unataka ufanikiwe, basi lazima ulipe gharama ya kujituma ili mradi uweze kufikia hapo unapopahitaji. Lakini jambo la pili, ujasiri. Matajiri wanasema hakuna tajiri ambaye ni mwoga. Of course ni kweli. Ili ufanikiwe hutakiwi kuweka chembe ya uoga. Lakini hapa simaanishi kwamba uende kufanya vitu vya laana, uende kufanya vitu vya kiuhalifu, kwamba mimi sio mwoga bwana, naenda kuvunja benki ili mradi niweze kupata hela. Hapana. Huo sio ujasiri, bali ujasiri ni kupambania ndoto yako ile ambayo unaisimamia. Yaani asitokee mtu akakuyumbisha katika kile kitu ambacho unakiamini. Unaamini kabisa biashara itakutoa, basi hata mtu aje kushawishi vipi bwana, hiyo biashara haifai kabisa chana, wewe unakuwa jasiri wa kusimamia kile kitu ambacho unakifanya. Lakini usiwe mwoga. Hakuna tajiri ambaye ni mwoga. Kuna watu waoga sana sana sana. Ana hela fulani, anataka aanzishe biashara, lakini anawaza da, hivi nikianzisha hii biashara sintafeli? Tayari pale pale anaanza kupata uoga, bwana, siwezi nikatoa hela yangu nikaanzisha biashara ya dagaa, ikifa je? Anachukua ile hela anaenda kununua asset, I mean liability. Liability maana yake ni TV, radio, vitu ambavyo ukiviweka ndani haviwezi vikazalisha kitu chochote. Liability. Sasa unachukua hela unaenda kununua vitu vya namna hivyo, kisa unaogopa kwamba hela yako ukiweka katika biashara itaisha. Hiki kitu ni uoga. Sasa uoga wa kuanzisha mambo huwa unawafelisha watu wengi sana. Wataka kufungua YouTube channel upige hela, unaanza kufikiria sema, mimi nitapoteza muda bwana. Sasa nitatoa content gani? Mbona kuna watu wengi tayari wapo mle YouTube washafanya vitu vingi sana, na hii idea yangu tayari ishafanywa. Sasa nikienda mimi nitaenda kufanya idea gani? No. Ukiwa na muoga wa namna hiyo, hakuna kitu ambacho utakianzisha na kitafanikiwa, kwa sababu kuna negative thought, mawazo hasi ambayo yanaandama akili yako, na ndio maana hufanikiwi. Lakini jambo la tatu, uendelevu wa mambo ambayo unayaanzisha. Hapa tunafeli wengi sana. Unaanzisha biashara leo, baada ya kuona inapitia misukosuko miwili miwili tatu, ndani ya siku 4 5, nasema hapana, hii biashara bwana sitaki tena. Unaivunja, kesho unahama katika kitu kingine. Unaenda katika mambo ya ujenzi, unajaribu siku 2 3, ushaanza kujenga vizuri, unasema da, hii kazi inachosha mno, kwa nini nifanye hii? Hebu ngoja niachane nayo. Unaacha. Uendelevu wa mambo. Ukikosa hiko kitu, ndugu yangu, utateseka sana. Kila unachokifanya utakiona hakiendi, kwa sababu ili kitu kiende lazima uwe na ule msimamo wa kusema hebu ngoja kwanza nikipambanie ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja nione je nitapata mabadiliko gani au mafanikio gani. Uendelevu wa mambo. Umefungua akaunti au umefungua YouTube channel kwa mfano, tulia mfano mtandao, umeanza kufanya posting yako leo, kesho unaona upate viewers, kila unapopambana viewers hawapandi. Sasa kujiuliza da, hivi nifanyaje? Mwisho wa siku unalikatia tamaa, unaenda kufanya mambo mengine. Hapo umefeli. Umefeli kwa sababu hiko ambacho ulikianzisha mwanzoni, kama ungeweka nguvu kubwa na jitihada, basi ungejikuta unapata kile ambacho unakihitaji. Lakini unapata matokeo chanya hasi kwa sababu wewe mwenyewe tayari una mawazo hasi. Jambo la nne, la tatu. Lakini jambo la nne, Watu sahihi ambao uko nao katika huo msululu wa kwenda kutafuta maendeleo ni wanani hao? Wengi huwa tunafeli. Kazi zetu zinahitaji timu. Yaani kufanikiwa peke yako kama peke yako ni kazi sana. Utahitaji timu. Kama utaenda kufanya biashara, utahitaji mtu wa kusimamia, utahitaji mtu wa masoko, utahitaji vitu fulani. Lakini kama vile unafanya biashara, kazi yoyote ile, lazima kuna teamwork. Ukikosa timu, lazima utahitaji mtu wa karibu, mwanamke au kwa wewe mwanamume, I mean kwa wewe mwanamke ni mwanamume. Huyu ni mtu wa muhimu sana katika maisha yako, partner. Sasa unapokuwa na mtu huyu, lazima ufahamu kwamba watu ambao unawakumbatia wanaweza kuwa ni sehemu ya wewe kufanikiwa au wanaweza kuwa sehemu ya wewe kuweza kuharibikiwa kabisa. Wengi tunaharibu ndoto zetu kwa sababu tunakumbatia marafiki ambao hawaendani na malengo yetu. Lengo lako wewe ni kutoboa ndani ya mwaka huu, lakini unakutana na marafiki ambao all the time wanawaza starehe. Yaani mnapokutana, story ni wanawake, story ni tutaenda sehemu gani tuweze kuenjoy, story ni leo tunaenda disco gani, story ni tunatumia shilingi ngapi. Yaani all the time mnawaza kufikiria namna ya kutumia badala ya kuwaza kutengeneza pesa. Ukiwa na marafiki wa namna hii, kufanikiwa sahau. Lazima katika njia ya mafanikio utambue namna ya kuwadondosha watu wengine ambao sio sahihi. Unapowadondosha watu hawa, unatembea na wale ambao wanaendana na kile ambacho unakihitaji. Kuna watu wanafanikiwa haraka sana kwa sababu wamekutana na marafiki ambao wanakaa chini wanasema, bwana, nimeona kuna fursa fulani pale kijijini kwetu na fursa iko hivi. Unajua pale tukianzisha biashara ya kuku wanalipa sana, na sisi hapa tupo watano, tunahitaji mtaji wa kiasi gani? Hapa tunatafuta milioni 1, tupo watano, hebu gawanya milioni 1 kwa 5, kuna 200,000 na kitu au 200,000 kamili. Haya, kila mmoja atafute 200,000 ile, mna organize, inapatikana 200,000, mnaanzisha biashara pale. Baada ya miezi 6 hamtakuwa hapo tena. Hao ndio marafiki wa kusimama nao. Hilo ni jambo la 4. Lakini jambo la 5, ubunifu. Una ubunifu gani ambao ni tofauti na wengine unapoanzisha biashara yako au kufanya kile kitu ambacho unakipenda? Ubunifu, hata kama ni mwalimu, hata kama umeajiriwa serikalini, hata kama unaelimisha mitandaoni, lakini je, ubunifu wako wewe ni upi ambao unatofautiana na watu wengine? Hapo kwenye ubunifu ndipo kwenye mafanikio. Wengi wanaofanikiwa ni wabunifu, kwa maana wanakuja na kitu kipya au wanaboresha kile kitu cha mwanzo na ndicho kinachowatoa. Biashara hiyo hiyo ya nyanya, lakini kuna mwingine anakuja na ubunifu wake wa namna wa kuziweka hizo nyanya, usafi, kaeka vitu fulani fulani, mwisho wa siku anafanikiwa. Naanza kujiuliza, yule jamaa kawezaje? Mbona mimi nimefeli? Au anatumia uchawi? Hakuna uchawi, bali namna ya ubunifu ambao wameutumia, watu wameupenda. Lakini jambo la 6, kujifunza. Kuna hatua utahangaika ukiona kila unachojaribu hakiendi, kaa chini, fungua video hii hapa, uanze kujifunza. Yaani kujifunza katika maisha ni lazima. Lazima ujifunze kwa waliofanikiwa, lazima ujifunze kwa waliofeli, lazima ujifunze kwa wale watu wa saizi ya kati, lazima ujifunze kwa watu ambao wanapenda starehe. Lazima nyakati zote hizi za upambanaji katika maisha lazima ujifunze kwamba yule jamaa akafanikiwa kapitaje. Utaanza kujua kumbe alipitia hapa, alipitia hapa, of course kuna kitu fulani alikisimamia kikamtoa. Huyu jamaa alifeli, kafeli vipi? Unaanza kujifunza. Kwa hiyo unapojifunza tayari unakuja na akili mpya kwamba oh, kumbe mwanzoni nilifeli kwa sababu sikuwa mbunifu wa chochote kile. Yaani mimi nilikuwa tunajua kuuza biashara ni kuuza tu, unaweka pale maembe yako eti tayari ameshajiuza yenyewe. Kumbe kuna vitu vingi nyuma ya yale maembe. Kujifunza. Lakini jambo la 7, muda. Muda uendane na kile ambacho unakifanya. Wazo ambalo unaliweka leo, unalifikiria leo, mara baada ya wiki moja wazo hilo hilo unaweza ukaliona halifai. Kwa hiyo pindi ambapo linapokuja wazo zuri, kaa chini lifanyie kazi wazo hilo haraka sana. Kuna kitu fulani nilikuwa nakifikiria kuhusu biashara, ukasema da, yani hapa katika mazingira yetu nikifungua hardware, biashara ya vifaa vya ujenzi, of course itaenda sana kwa sababu ndio mji unaanza unajengeka na watu wengi wanajenga. Sasa hili wazo natakiwa nilifanyia sasa hivi, imeingia hela, mara baada ya kuingia hela unaanza kusema da, lakini hii hela sababu ningeenda kununua kiwanja tu kwanza nianze process za kujenga, kwa sababu da nahitaji nijenge sasa. Sasa hii hela sababu nikifanyia kitu fulani. Sasa unachukua ile hela unaenda kuifanyia vitu vingine. Baadaye baada ya miaka miwili inapatikana hela nyingine, anasema sasa ndio niingie katika biashara ile ambayo nilikuwa naiwaza. Nani kakwambia? Ukifika kule unakutana na wenzio tayari kibao wameshajazana na washakuwa makontawa, kwa maana wenyeji wa ile biashara na ndio wamedominate tayari. Wewe unapoanza ni ngumu sana kuwapita. Hii inaitwa muda. Cheza na muda. Muda wako ni muhimu sana. Usije ukapoteza muda katika kufanya vitu ambavyo havina msingi katika maisha yako. Hii itakugharimu sana, hasa kwa wewe kijana ambaye una umri kati ya miaka 20 hadi 35. Be careful with your time. Kuwa makini mno na muda wako. Lakini jambo la nane, kubadilika. Unapoona kitu umekifanya zaidi ya mwaka mmoja hakina maendeleo yoyote, hakileti impact yoyote katika maisha yako, badilika. Kuna watu nao wagumu hapa. Wewe pambana na biashara fulani ya kuuza matunda, miaka 3 naangalia kila unachoingiza hakuna zaidi ya kulipa hela ya pango na shilingi 200 ya kununua nguo. Hakuna maendeleo yoyote ambayo unayapata. Sasa kwa nini usibadilike? Chukua ule mtaji, vunja, anzisha kitu kingine, fanya, kwa sababu binadamu hatima yake Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Unaweza kupambania katika biashara fulani, kumbe ishu yako ilikuwa ni kipaji chako tu cha muziki. Ingia kwenye muziki, kaimbe, kesho tunakuwa na umefanikiwa. Using'ang'anie kufanya kitu kimoja kama iko kitu hakiendi. Na hii usiichanganye na ile ya kufanya uendelevu wa mambo. Uendelevu wa mambo maana yake ni kutositisha haraka. Lakini katika swala zima la kubadilika ni kwamba kama umekifanya hiko kitu kwa muda mrefu, mwaka mmoja umeisha, miaka 2 na hakuna maendeleo chanya uliyoyapata, badilika, fanya kitu kingine. Lakini jambo la tisa, kupenda unachokifanya. Usije ukafanya kitu ambacho hukipendi, utakuwa mtumwa sana wa hiko kitu. Na hii inawaumiza wengi kwamba mimi bwana nafanya tu biashara hii ya nguo kwa sababu sina njia nyingine yoyote ile, yani hiki ndio ninachokifanya kwa sababu hivyo. Hauwezi ukatoboa kwa moyo huo. Sema nafanya biashara ya nguo kwa sababu nina passion, naipenda hii biashara. Kwa hiyo nikifanya hii biashara lazima nitatoboa. Unasimama pale unaifanya. Sio ukasema yani mimi nakuwa mwalimu tu kwa vile sina option nyingine ya kusoma. Sasa ni ngoja tu niende kwenye ualimu. Ukienda kwenye ualimu utateseka sana, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya kule kitakuwa kibaya. Hata walimu wenzio watasema huyu jamani wa wapi? Mbona haeleweki? Sababu kila anachokifanya kinaendana na tofauti kabisa na kodi za walimu ambazo wao wako nazo. Kwa nini? Kwa sababu umeingia katika kambi ya vibwengo, kambi ya watu ambao hawaendani na wewe unachokipenda. Kwa hiyo siku zote hakikisha unapita mule ambapo unawapenda. Kama unapenda mziki, simama kwenye mziki. Komaa pale hadi unafikia hatua fulani ya maendeleo. Ukiona imeshindikana, hama, usije ukasimamia sehemu moja. Kwa hiyo ukipenda unachokifanya utafanikiwa haraka sana. Lakini jambo la mwisho, nguvu za kiroho. Hizi hazikwepeki. Wengi wanaofanikiwa ndani yake kuna nguvu ya kiroho. Sasa nguvu za kiroho zimegawanyika katika namna mbili. Kuna nguvu za kiroho zinazotokana na imani ya dini yako, alafu kuna nguvu za kiroho zinazotokana na ushetani na majini. Ziko za aina mbili. Hapa wewe utatakiwa uchague wapi uende. Kwa kawaida kwenye nguvu ambazo zinatokana na ushetani na majini, mafanikio yake huwa yanakuja haraka, lakini huwa yanakufa haraka. Nieleweke kwa makini hapo. Kufanikiwa ukiingia Freemason, kufanikiwa ukiingia kwenye majini, kufanikiwa ukienda kutafuta pesa sijui za dhahabu za majini, utafanikiwa haraka. Within a month, ndani ya mwezi mmoja unaweza kujikuta unamiliki gari, unamiliki nyumba, unamiliki vitu vya anasa, unamiliki kila kitu. Lakini ndani ya miaka 3 utajiri umekufa. Kwa nini? Kwa sababu utajiri huu una vitu vingi sana, una siri nyingi, una masharti kibao. Ukikosea tu sharti moja utajiri umeondoka. Hizi ni nguvu za kiroho zinazotokana na majini na mashetani. Lakini kuna nguvu za kiroho zinazotokana na imani ya Mungu, kwamba ukakaa chini usiku ukamlilia Mungu wako, Mungu wangu, nataka nianzishe biashara hii, Mungu naomba unisimamie, mimi sioni mbele, bali na imani ya kwamba hiki ni kitu sahihi. Basi kama hiki kitu ni sahihi na kinatoa product ya halali kabisa, haihusiani na dhambi, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Unaomba nguvu ya kiroho kutoka kwa Mungu wako. Wewe baba ukifanikiwa kwa hilo, au mama ukifanikiwa kwa hilo, kutokana na nguvu ya imani ya kiroho ambayo inatokana na dini yako, basi nikwambie mafanikio yako yatakuwa ni ya milele, sio yale ya kuja mwaka huu, mwaka ujao yamevunjika. Kwa hiyo muamuzi wa maisha yako utabakia ni wewe, uende sehemu ipi yenye mafanikio ya haraka yakawa mafupi, au mafanikio ya muda mrefu na yakawa ya muda mrefu pia. Kwa hiyo hizi ndizo nondo 10 ambazo nimekuletea. Kama utazisimamia, Nina uhakika kabisa mafanikio yatakuwa katika mlango wako. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe, lakini kwa sasa niwatakie tu wakati mwema.